Hi guys, karibu tena katika kipindi chetu cha CL Square Podcast. Wale ambao mnifahamu kwa majina, naitwa Jacqueline aka The Chosen One, na leo tuko na mgeni wetu special.
Bonjour tout le monde, mon nom est Linda Bill. Je sais que la plupart des gens mnanijua, mais aujourd'hui, cette fois-ci là, on ne parle pas de gagner de l'argent. On va parler d'autre chose. C'est pourquoi je suis Linda Bill. Alors, ndasema Kiswahili na ndachanga na français haiko fiere, mais sauf que c'est comme ça. Alors comprenez, prenez le temps de regarder jusqu'à la fin. Si aujourd'hui là, miona kama kumsha pardon, maman, uko fille, uko maman, prends ta chaise, on va parler.
Halo, na mimi naitwa na Bintu. Karibu sana, tuko na mgeni wetu na mada nzuri tunawaletea. Stay tuned.
Ya, kama kawaida yetu tunawaletea tena mada nzuri, mada ambayo itaenda kubadilisha maisha ya kila mmoja. So leteni vitu zenu mkae. Leo tunaenda kuongelea kuhusu marafiki. Je, yule rafiki ambaye uko naye anakufaa ama ni rafiki wa aina gani ama anakuletea nini katika maisha yako?
Oui, parce que leo tutaongea quels sont les avantages kukuwa na rafiki, najua nini kuweka ule rafiki maisha yako. Kwa juu wengine wa rafiki ukikala unasema hii ça c'est quel choix même. Unaangalia rafiki yako unajiuliza nini ouais.
Kabisa.
Mais après ku débattre, après tutaangalia ma pour na ma contre, là maintenant utarépondre kwa ile question: est-ce que vraiment urafiki wangu ni wa bien?
Ndio.
Est-ce que vraiment urafiki wangu il faut ni muchanger?
Ndio.
Kabisa,
Ouais, c'est ça.
Njo hivyo.
ndio, ni kweli.
Maana kuko marafiki wengine unakutana na rafiki mpaka unajiuliza eske ni jaribu ama ni nini yenye niko nayo.
Na wengine warafiki wanakuwa par intérêt aussi, hein.
Ndio.
Akiona uko na kitu pale anakuwa rafiki yako. Akiona unakosewa haiko tena rafiki yako.
Ehe. Basi mnakuwa baadui.
Ya, hiyo ni kweli, anakia pale tu kukamata tu kitu kenye uko nakyo, me hana hata lengo fulani kwako, maana anapenda tu akuyuze, akutumikishe, kisi ulisema.
Ouais, c'est ça. Yeah. C'est ça. Yeah.
Me mie naweza sema kivyangu, mie naweza penda rafiki mwe atanipatia mafruit, matunda mazuri.
Ok.
Unaona, naganye kwake na yeye anaganye kwangu.
Ndio.
Hapana rafiki tu kunipotezea muda, nataka mimi nimpatie tu siku mimi niko na besoin, yeye hatanipatia.
Ouais, c'est ça. Maana wewe ni dona dona.
Sasa.
Ok.
Hasa na utajua huyo rafiki kama njo rafiki wa mzuri ama huu ni rafiki wa mbaya, maanake una banani aye.
Unajibazaka ku critère gani?
Me rafiki wa vile unamjuaka tu, sasa mlomba service anakwambia eti mimi siko available, siko tayari. Me wewe unakusha mfanyia deja service mbili, msemene.
Ok.
Wewe unamlomba tu msemene service mwana katala.
Ndio.
Huyo ni potelea mbali. Ule ni materialist.
Mais peut-être ana hiyo temps ya kukupatia hiyo service na njo maana anakatala. Sasa utamtupa tu juu aseme maana ni rafiki wa mubaya.
Ndio. No, hawezi mtupa tu juu anakuima service limoya. Ifo unaangalia aussi. Sama anaweza kuima service, mwingine kote ataweza kupatia, anarépondre besoin yako mwingine kote.
C'est ça, ouais.
Mais sa moi sasa exemple mnaenda out na watoto. Anapenda tu wewe ndio uko na dépenser juu yake.
Ok.
Oh, nikopeshe mi sina.
Oh,
Profiteur, ouais.
Na yeye kunazo deja. Si utamuona, unamsoma panda kama ni miezi ni rafiki yako na mshajuana.
ndio. Aha. Yeah.
Yeah.
Alors kama ana avantage moja kwako, mi semie unamwacha. Vomi unabakia mkwe yako we peke.
Ah, ok.
Ke kukuwa na rafiki mwakuletea hata faida.
Ok. Mais mie, ça dépend, hein? Parce que mie mbele nikuwa na rafiki vraiment mi naangaliaka à long terme. Mi siangalaki vraiment beaucoup plus matériel, mais mi naangaliaka beaucoup plus moral.
Ndio.
Parce que sunaona hii Bulaya hii, kama una mtu atakusaidia psychologiquement, on dirait que c'est un petit peu difficile.
Kabisa.
Ndio.
Personnellement, mi napendaka niendelee vya carrière, vya vile.
Ndio.
Mais maintenant ça nikuwa tafuta rafiki, faut nikuwa na rafiki mwenye par exemple ananiambia nizale, nizale, nizale. Donc mi na
Ni kweli, ya.
mie sela mie mi naendaka rafiki matina mo objectif zangu za
Eh.
Ndio.
maisha. Nikiona kwa mfano mimi napenda soma, kama iko nanisoutenir kusoma, tutakuwa
Ndio.
Ni hata rafiki.
barafiki. Mais sasa niambia niko nasoma, naniambia wewe ndio masomo yako ishaki. Hatutakuwa barafiki. Parce que vraiment il faut iende na ma objectif yangu ya maisha.
Ndio. Kabisa.
Ndio mi la
Ni kweli.
Ndio.
plupart des fois mi nafanyaka choix barafiki. De toutes les façons, niko nabo lakini iko ba mingi parce que mie aussi je suis compliquée.
Ah.
Non.
Hapo. Tuambie kwanza, tuambie uko compliqué haya nasi tuanze kuchagula tukufukuze marafiki.
Parce que gisi yeye anasema pale faut rafiki mwenye haiko wa intérêt. Mais mi vraiment mi naangalia kwenye intérêt yangu iko.
Il faut pata
Maana
Oui, il faut
intérêt.
ona kwa na intérêt.
nipate. Yeah, mi c'est très très important nipate intérêt. C'est sûr que sitakuwa na we juu tu ya intérêt, mais il faut vraiment kama niko kwa mfano na besoin ya kitu na uko nacho, il faut
Ndio. Ifo
Faut
unipatie tu, tu comprends?
ndio.
répondre besoin yako ya.
Na njoo burafiki.
Il faut unipe juu na mie nikupatie.
Ndio.
Mais vraiment il faut que ma intérêt zangu zikuwe donc yani zijibike juu
Ndiyo.
Kabisa.
na mie nijibie kuzako. Par exemple, quand niko na problème, je peux t'appeler à tout moment, no décrocher.
Ndio.
Mais kama kisu ulisema à chaque fois, oh, je suis occupée, et unaona papa yarudia, ndaloma kwa papa permission, na mie niko na papa, ma chérie. Donc
Njoo hivyo. Huyo anamtia kwanza pembeni, of course. Yeah.
ouais, c'est ça. Et puis aussi ya barafiki Bulaya, je sais pas kama ni mie, kama ni huku tu Bulaya, j'ai comme l'impression watu wote wanakuwa juu ya intérêt.
Eh,
Yeah.
Kama ni akili tushakamata, tunaona kule kwetu ulikuwa nakuwa mtu rafiki miaka na miaka zinapita. Mais huku la on dirait il faut tu mservir quelque chose.
ndiyo.
Nakupana mfano simple. Mimi nachungaka batoto.
Ndio.
Uko mwa dada alikuwa anakia kwangu ku garderie, nilikuwa nachunga batoto. Mais yeye sasa yenye iko na besoin atanita, "Linda, s'il te plaît, kosa nichungia mtoto wangu leo, garderie yake ilifunga." Mimi naambia Mungu, mbona mimi leo sina nafasi, lakini mtu fulani kwa mwangu atabakia na mtoto wake, si ndio?
Anachunga mtoto.
Lakini kesho mimi niko na besoin, naambia nenda tu kusaloa nisuki.
Bakia na watoto yangu.
Linda, sina wakati.
Anakataa.
Linda, nilitumika. Linda, niko napiga.
Ndiyo.
Linda, mimi nachoka. Mubia vile utafanyaje?
Ah, huyo nami namwacha huyo rafiki wa hivyo juu anisaidii na kitu yoyote. Mi namsaidia mea anisaidii.
Yeah.
Semie namwacha, natafuta rafiki mwingine.
Bo, mi ndaweza mpatia chance, namuonesha, namwambia.
Chance gani? Chance gani?
Sushampatia chance
Nishapatia.
Eh?
déjà. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu ushampatia chance.
Okay. Mais je, mi siwezi mwacha juste comme ça, ni
Ah,
Okay.
kumuonesha. Unamwambia mie kaa nachana na we paske sione avantage yote kwako. Paske niko na besoin na uko na besoin.
ndiyo.
Yeah.
Hautakuwa nataka tu niko na répondre besoin zako au répondre besoin zangu.
Ndiyo.
Alors mama, mi na weye damu yangu na yako haiendani.
Asa utafanya juu ya kumwacha.
Na utamwacha tu hapo hapo, utamwacha tu aseme mi nakuacha.
Eh? Utafanyaye?
Ndio utamwambia
Hapana. Il
Ah, mi
aye.
faut unaanza kumuonesha tu distance ye peke.
anakuwa nakupigia simu usimrépondre.
Okay.
Anakutafuta deuxième jour usimrépondre. Mkutana mkijicroiser ku marché, ulikuwa wapi? Siku mingi nakuita, oh, niko tuna mimi niko busy na watoto. Ata give up, atachoka na anapita na kuacha tranquille.
Yeah.
Ile tu distance yako itamuonesha déjà huu mtu anitaki tena.
Yeah. Anitaki tena, yeah.
Mais sasa maintenant question qu'on parle parce que nyinyi mshakuwa na marafiki. Aha. Parmi marafiki nuko mtu mshasema, ah, huyu mimi na give. Ndio nasema give up, eh.
Give up.
Aha. Huyu mimi na
Huyu maake mi ah ah.
Mimi naacha. Est-ce que mshaka wafikia vraiment et puis kwa amitié ya est-ce que ilikuwa ya mrefu, ilikuwa ya mfupi et puis kwa dia kwa juu muachane na marafiki yenu?
Mie kivyangu sikwaki mtu wa barafiki. Na kwa mtu rafiki yangu ni bwanangu, batoto yangu, demai yangu, hivo njo barafiki yangu. Lakini ase rafiki rafiki yule mwenye atakuwa hapo nikuwa namwambia byangu, nikuwa na sikwaki na rafiki wa hivyo. Me kuko tu ule mwenye tunaongea tu, sio mi sikwaki na considérer mtu kila mwenye tunaongea naye manake ni rafiki yangu.
Peut-être kwa mtu mwenye ni rafiki yako alikuwa anakuconsidérer, tasikia umconsidérake.
C'est ça, yeye
Sio hivyo.
Yeah.
anaconsidérer.
No, ndio ananiconsidérer me mie tunaongeaka. Sio rafiki yangu hapana.
Bo rafiki kwenye rafiki yako iko sai.
Me tunaongea.
Ma chérie, faut mettre point d'interrogation.
Sina rafiki, sina rafiki.
Il faut se dire point d'interrogation, pardon.
Sina rafiki.
Bon, question yako ilikuwa aje tena?
Mi nasema si kila mtu ashakuwa na barafiki.
Ndiyo.
Eske kuko wakati uliachanaka na rafiki, na kama uliachanaka naye ilikuwa juu ya nini? Unasema no no no, la la, c'est fini. Ulikuwa rafiki de longue date ou
Mi naweza kusema kwa hiyo naweza répondre kwa question yako. Unaweza kuwa na rafiki, mi vishanifikia. Rafiki mwenye anakuletea tu ma problème. Binya kusema anasema ulisema. Anaenda kama mnaongea kitu anaenda kiinventer.
Nakigeuza we.
Anakigeuza kenya kusema. Mi nikaambiaka no, hauko tena rafiki yangu. Parce que mie sipendaki, napendaka furaha, sipendaki tuta kukwazika, unaona?
Okay.
Parce que siweze kujitetea.
Ouais, c'est ça.
Unaona? Kujitetea yangu naanza lia.
Unalilia bure. Unamulia.
Unanijua. Mi naanza yangu tu kulia, njo kujitetea yangu hiyo.
Yeah.
So vaut mieux kila mtu akale mkwe yake, nipate amani na wewe upate amani.
Maana ulienda tu straight na ukamwambia
Donc na rafiki kai.
Of course. Yeah, juu mie
aseme mi na wewe iko atupe nani tunaachana hivyo.
Yeah, mi sipendaki unafiki, sipendaki hypocrite. Kama sikupendi, sikupendi. Na
Ndio.
Ah.
nakupenda, mimi nakupenda. Na
Abo.
Yivo.
nikikupenda nakuonesha mimi nakupenda. Yeah.
Ah. Mi we demain we wakina barafiki ndio ulisema.
Ah, nishasema hivi. Na kwa na watu naongea nabo, lakini haiko barafiki yangu. Me tunaongea tukionana tunaongea viko hivyo.
Unakuwa na maconnaissance.
Lakini ase rafiki, nishasema rafiki yangu, bwana yangu, watoto yangu, bademai yangu hivyo.
Sasa sio wengine hatuna mademai. Donc ndani.
Watoto na bwana na rafiki yako.
Ule wa deza.
Batoto na
Yeah.
No.
So hauna rafiki?
Niko na rafiki, ndio sikoze rafiki.
Yeah.
Mais mimi te na sura nyinyi mko na familia mingi.
na badogo yangu.
Mi wale watoto wangu wa miaka kama 5 na wa miaka 2 huyu ni barafiki miko
Ndiyo.
Na bwanako.
fale wale wa meilleur ami. Bwanangu là qui travaille beaucoup comme ça.
Non, c'est juste que tu sais, mie selo que mimi naona kuna kwa wakati utaongea na rafiki yako wa rafiki na kwa wakati ya famille ya bwana na watoto.
Ndio.
C'est sûr que famille ni barafiki yetu wa kwanza, bwana, watoto.
Ndio.
Mais kwa wakati tunakuwa tu kuongea te entre nous là.
Yeah.
Tutoke kwa mfano na watoto fasi fulani, ule mtu mnaambia eh bwana nivasha watoto wako na mimi nivasha watoto yangu, twende.
Twende.
Kwa juu vile kwa hapo kwa zangu na depression. Hii nchi haiko ya mzaa. Wewe muko na wakakako pale, wadadako, wewe uko na bandugu yako wote.
Bade si ndio hivyo naambia deme yangu valisha watoto tuende fasi fulani.
Sasa shie. Ashe watu na wademela wafasi gani?
Ndio maana ulilia siku niliamaka, eh?
Tunaenda.
Oh.
Non, juu parce qu'il y a d'autres personnes.
Juu unaona kwenye kuna kwa banamuke toujours kuna kwaka ma problème.
Yeah.
Na mimi nakuwaka na éviter sana ile ma problème. Takuwa na rafiki leo, kesho itakuwa alisema hivi ama alifanya hivi. So juu ya kuéviter hivyo vyote, c'est mieux naikala kukwe yangu.
Ah.
Lakini mi naweza kusaidia hapo. Unaweza kuwa na rafiki, sa vile exemple, mi na Linda ni rafiki wangu depuis Trois Rivières.
Ndio.
Atuongeaki kitu kingine concernant watoto yetu na vie yetu personnel. Hatuwezi ongelea mtu mwingine aseme mtu fulani, non, jamais. Hiyo inaweza nani rafiki yetu inaweza kuvivre, inaweza kudurer longtemps ke kukuwa naongelea batu ba nje.
Yeah. Mais aussi tushakosana sana.
Ndio.
Yeah.
Tushakosana, tushajibishana sana.
Na si ndio wanasema kwenye kuko upendo lazima mtakosana.
Yeah.
C'est ça.
Parce que il y a aussi
Mkiendelea asa mkosanaki ama nini, maana ni muko na bunafiki ndani yenu.
kwa juu kwa watu wengine lakini wanaingilianaka.
Yeah.
Mie personnellement, kwa mfano yes ni rafiki yangu, lakini makati tulikosana ni juu ya watu. Parce que mimi mtu akiniambia no, mimi sikuwe posé.
Ndio.
Yangu kwanza kichwa na gisi kichwa yangu nakuwaka ya kuwaka. Des fois mimi napasaka même à l'action bila kuwaza mes problèmes sasa bahati. Iko nakumbuka ndio maana iko na check.
Nakwambia ni hatari.
Mais bahati niko nayo nilipataka marafiki wenyewe wanakuwa posé de nature. Mie barafiki yangu na kwe Kongo na kwa pata hata ndugu yangu wa ni Trois Rivières. Yashakuwa dada, ashakuwa rafiki, ashakuwa vyote.
Ndi.
Maana wanakuwa des fois posé ke mimi.
Pose.
Kwa jiko Mungu tu anajua sana tia watu juu kwa sababu wanakuwa tu wakuwaka saa mimi.
Kama shakulunguza na essence.
Osha nitia polisi.
Hapana, kama bashamuacha kukwe yake.
Surtout mie kale shakutia polisi.
Kama watu wote bashakuacha kukwe yako unabakia we peke.
Yeah, mais des fois lakini mimi nalomba pardon lakini abifike sana.
Yeah. Yes.
Unaona mimi haiko sasa mimi nakiaka mimi kosana na watu hapana. Mimi wakiniambia kwa mfano kitu, kwa mfano ile siku aliniambia kitu mimi nikia mkazi c'était prêt pour qui là? Wewe usasema hiki na hiki na hiki na hiki. Mimi nikala mimi nawaza mimi naambia kwa bwanangu, bwanangu mbona kwa wai?
Ah.
Hauwezi kwanza ita mtu pembeni unaongea naye. Njoo kwenye akili sasa narudia sasa mkichwa pale. Njoo sasa kwenye nita mtu naambia baba mama pardon, pardon.
Yeah.
Pale mimi nakuwa mtoto kwanza mzuri. Pale mama mimi nakuwa bie kumustari.
Ndio.
Ile ya pili nayo aliniambia kitu na mimi njoo nani waka tena. Waka waka. Mimi sikumwambia papa pardon, pardonner. Unajua ukiniacha nitakuwa mgeni wa nani? Fait que tu sais, ça m'arrive vraiment là, ile ni défaut yangu.
Ndio.
Du mie, je change les pages. Nikiona dans lequel esprit. Non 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 non, dans lequel esprit moi il ya mama. Fait que mimi change page mais je me pas, je dis ah kama iko na raison, kama mimi sina raison ndajishusha, mais kama yeye ndio ana raison, naye ajishushe tu.
Ah.
Ah ah, c'est le pardon, non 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 non. Sitailomba.
Bon, question niko nayo pale.
Asa sasa ngoja mimi kwa question kwanza. Sasa saa yeye anakuwa na ile ma réaction ya hivyo, we sa rafiki yake unafanya nini?
Anakuwa mu regret.
Mie najishusha. Mie kama rafiki yake najishusha, namwachia kwanza temps yake.
Yeah.
Ah.
Ajifule kisa anapenda.
Mais unajisikia kai?
Ah, mbo.
Parce que ni unaona mimi nikishapenda mtu nakuwa na tolérer.
Ndio.
Ah, okay, wa ile ni kweli.
Nakupatiaka chance.
Yeah.
Njoo kama sikupendi.
Mimi niko quantième chance ya msikia.
Kama sikupendi na kuwaka na kumanquer respect à la même place parce que na mimi sikuwaki mteketeke.
Mais c'est quoi dernière chance quand même. Hein? Ok.
Ambo.
Yeah.
C'est quoi dernière chance?
No, eh?
Non, ok.
Hauko ku dernière.
Maana hivi ushasikia sasa uko ku dernière chance, il faut
Ok.
Haiko ku dernière
kabisa.
C'est quoi pour dernière?
chance parce que c'est quelqu'un que j'aime beaucoup.
Ulisema Ambo.
Ok, c'est quoi pour dernière?
Oui, ni mtu unapenda sana vraiment parce que je ne sais pas, damu yangu nake ilikutana naka, unaona.
Ok. Yeah, c'est ça.
Mais je crois c'est vraiment hauko mroho yangu kama vraiment isha explosé parce que na mimi nakuwa tellement bizarre, unaona.
Dieu merci. Ndio maana mimi nakwambia mimi naandika tu kwa watu wa mzuri. Mungu ananikutanisha kama na watu wazuri kabisa.
So question yangu iko pale.
Najua bien ushukuru Mungu kwa hiyo.
Question yangu, bale watu wanakuleteaka maneno par exemple, est-ce que unakuwa na bafréquenter pareil wala unataka na batia mu garbage, unataka na batupilia mbali?
Non, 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 mimi nakuwa nabasemesha pareil, mais ndakuwa najua ça maintenant quoi parler, comment parler et puis quelle question à kuposer.
Distance, yeah. Ndiyo.
Parce que sasa mtu atakayeniambia vile, parce que mimi najijua kwa mimi nakuwa kwa kuwaka, la prochaine fois je préfère kutokusema ya mingi.
Ndiyo. Ndiyo.
Mais aussi nishakuwa na méthode ishakuwa simple, mimi naitaka mwenye ananiita. Mimi naenda kwa mtu mwenye.
Ndiyo. Anaenda kwako.
Ouais, c'est ça.
Anakuya kwako.
Parce qu'on a de nature sisemeshaki watu sana.
Yeah, très important.
Mais maintenant kama tuko face, j'ai fait tout pour tout nikusemeshe kama ulinisemesha.
Ndiyo.
Na nikiona conversation iende mbali na najua hauko rafiki yangu, hautaniapporter vraiment vitu vya mingi.
Huku, l'État, c'est de l'argent ici au Canada, non?
Vraiment.
Ah, nikiona kama nipoza wakati, mais je tourne juste la page et puis ouais, c'est ça.
Kabisa, muda ni makuta hapo.
Mais je fais tout pour tout. Kama nilikuwa na ile relation mimi ndio niliharibisha, je vais demander vraiment, vraiment, vraiment pardon là. Parce que depuis niko mu Canada, si ndio tulijuanaka, mais jusqu'à maintenant kama nilikosea nalomba pardon.
Na ni kitu kia maana sana ya. Ndio.
Je fais tout pour tout que ça marche là, parce que je sais que nilikosea. Non, non, je suis pas prête que rafiki yangu aniache pour ça là. Non, je préfère demander pardon, ouais.
Yeah. Ya na mwai moment c'est moment tushakuwa na batoto, tukwenda tunakomala, unakuwa unakia jiretrouver que toute la journée na kuishia hata telefone au kugusa.
Yeah.
Uko busy na batoto.
Ouais, c'est ça. Yeah. Na familia aussi.
Ya, ndio hivyo.
Après tunapenda aussi watoto wetu nao bakomale fasi moya.
Ya.
Parce que là anajua mama, on est parti chez la sœur de maman. Kichwa yake anajua vraiment ni dada yake ya mama.
Très important. Yeah.
Parce que là il va te dire: maman, est-ce qu'on peut tout faire bien? Oui, vous êtes chez vous là, tu comprends? Fait que c'est qu'on a benzaki ça vile wakaka tunapenda waendelee vile. Mais c'est sûr que je travaille sur moi.
Ah, vraiment c'est vrai. Bon, tunafika mwisho wa mada yetu, tunashukuru sana kutufuatilia. Na après experience yangu mimi na Dalinda ndaweza wapatia mwo peke mshasikia. Il faut faire attention na batu wenye kuko pembeni yenu. Bengine watu wapendeke mafanikio ya watu wawili, banaona tuko bien, mais banakia kuleta tu chachu tu watu tuchukiane. Alors il faut faire attention na il faut voir la patience kwa mtu mwenye unapenda.
C'est ça, na mtu mwenye ko na roho sa vile yangu ya
Yeah.
Yeah.
kuwaka, il faut ajishushe. Il faut akuwe na kuwa posé.
Kabisa, alombe msamaha.
Sasa nakupatia vitu na bifiltrer. Mais ukikuwa kichwa moto moto tushakuwa mama là.
Ndio. Unalunguza. Ni kama vile mcouple, eh?
C'est ça, ouais. Ouais, c'est ça, oui, unalunguza, ouais.
Yeah. Il faut unatolere mwenzako.
Mais dema iko bia kwake na barafiki.
Yeah. Na ukishajua.
Na aussi niko na rafiki naye juu ya intérêt. Hiyo ni à suivre.
Intérêt.
Yeah guys, na tumerealize watu ambao wanatufata wengi hawaja subscribe. So please guys, tunawaomba, tuko chini ya miguu yenu. Mwende msubscribe, ina take to only 1 minute. Haifiki hata 1 minute, just seconds. Take your time and subscribe, like and share, please.